Ngoma ya Alikiba pamoja na Bien ya imetoka all the way from Kenya. Ngoma imetoka na nimefanikiwa kuisikiliza, ni kali kweli kweli. Sasa hapa nipo kwenye uchambuzi, pia nitahitaji nijue maoni yako. Je, wewe unaipa ngoma gani maksi kubwa kuliko ngoma nyingine ile ya unaipa maksi ngapi? Yani kati ya Bien na Alikiba nani utakayempatia maksi nyingi zaidi ya? By the way, nimesikiza verse ya Bien kama tunavyojua ya Bien kaua kweli kweli, lakini pia nikaja nikasikiza verse ya Alikiba. Kama tunavyomjua Alikiba ni wa moto naye kaua, lakini pia kama tunavyojua Bien ashafanya kazi na maasimu wa Alikiba all the way from hapa hapa Tanzania. Nadhani tunajua maasimu, yani kama wapinzani wake. Ashafanya kazi kama na Diamond Platnumz Katamu ya ngoma ilikuwa kali kweli kweli, lakini akafanya kazi kama na Marioo ngoma fani hivi kwa kali kweli kweli, lakini pia akafanya kazi na Harmonize ya hiyo ni tunaona ni kiasi gani amefanya kazi na wasanii karibia wote hapa Tanzania. Ilikuwa ni bado tu na ni Alikiba, lakini pia nimepitia ile cover wameweka bendera ya Tanzania na bendera ya Kenya. Then pale wakaweka kama matokeo hivi design fulani ya mpira score kwamba ni 1-1. Sasa hapa inapoelekea baada ya ngoma kutoka kwenda mtaani kufanya vizuri, hapa sasa ndo tutajua kwamba Bien labda ndo atakuwa na 2-1 au 2-3 au 4-1 ya. Sasa hapo ndo itakapojulikana kwamba Wakenya ndo wataongoza au Watanzania. So ngoma ni kali kusema kweli, by the way kama nilivyokuambia yeah. Mimi nimeipatia maksi zangu maksi nyingi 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 sana. Sasa wewe hapo ndio uliobakia wa kwenda kudondosha maoni yako mimi pale kwenye sehemu ya comment section ya udondoshe maoni yako, utuambie ni ngoma ipi kali zaidi. Je, itaweza kushindana na Happy ya Diamond Platnumz? Yeah. Dondosha maoni yako mimi hapo chini kwenye sehemu ya comment section, usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Jina langu mimi ni Crown Prince wa Msangi Technology. Asante sana. Bye bye. Next time.